Pole na safari, umechelewa kutoka ndani, naamini walikuwa wanafanya test ya COVID.
Asante. No, not really. Yeah, ndege imechelewa tu kufika.
Okay.
Yeah.
Vipi Dubai, lakini kwa siku ambazo umekaa, kipi ambacho umejifunza na umeongeza ujuzi zaidi?
Pazuri, pazuri sana. Sio mara yangu ya kwenda, nimeenda mara nyingi sana, lakini kila nikienda kuna kitu kipi ambacho najifunza. Yeah.
Okay. This time umejifunza kitu gani Dubai sasa hivi?
Okay, kitu kingine ambacho
Kwa sababu pia nilienda kwenye kazi zangu, kwa hiyo kuna meetings zangu ambazo nilifanya, kwa hiyo yeah, viko sadly siwezi kuvi-expose vyote. Yeah.
Okay, tumeona video wewe na Rick Ross, lakini ilikuwa ni siku ya kwanza mlikuwa club na vitu kama hivyo, lakini pia jana tumeiona video nyingine ukiwa na Rick Ross, lakini mkatagi Belair, kitu ambacho kidogo kinaweza kikazua maswali. Mmekutana kwa ajili ya project ya Belair ama ilikuwaje? Mlikuwa na mawasiliano kabla ya kukutana? Nini kilitokea hapo?
Ross and I were family. That's what I can say. Sasa hivi tumekuwa familia na pia on top of that mimi ni balozi wa Belair hapa Tanzania. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Unaweza ukatuambia family na Rick Ross ikoje?
Kwa sababu I work with him, yeah, I work with him. Kwa hiyo yeah.
Mtandao wa
I think ilikuwa mara yako ya kwanza kukutana na Rick Ross, ilikuwaje?
Yeah, ilikuwa mara yangu ya kwanza. He is amazing. He's super amazing, like super duper amazing. Yani alivyokuwa ni kila kitu ambavyo nilikuwa nahisi yupo hivyo, kwa sababu nilikuwa naongea naye, kwa hiyo nilivyoonana naye haikuwa shida. Yani sikupata shida kwa sababu nilishazoea kuongea naye. But he's an amazing soul. He's a gentleman. Yeah.
Okay, moja kati ya maswali ambayo yameulizwa na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo baada ya kutoka club, like mlitoka pamoja mkapanda kwenye gari pamoja. Mlielekea wapi?
Hiyo sio naniliu, so issue for a man, mwanaume anatakiwa am take care mwanamke. Kwa hiyo obviously sasa nitatokaje club afa ni he cannot. So yeah, he's a gentleman.
Mlifikia sehemu moja, sio?
Yeah, something like that. Yeah.
watu wanaweza wakawa na maswali kidogo concerning page ya TZ Shade Room, I mean Shade Room ya Marekani.
The Shade Room.
Yeah, the Shade Room iliposti picha yako na Rick Ross, ile video wali screenshot wakatoa kama picha wakasema nyinyi ni wapenzi wao, wakaconfirm. Utakumbuka pia kipindi cha nyuma waliconfirm hivyo hivyo kwa Vanessa na Rotimi na ikaja kutokea hivyo. Je, kuna kitu chochote kati yenu kinaendelea nje ya kazi ambayo mnaifanya?
Kama kutakuwa kuna kitu chochote kinachoendelea mtafahamu. Yeah.
Mange kakupongeza akasema umevuka stage na wewe uka comment pale, lakini pia kwenye comments za waja wanasema yeah, mnaendana.
Wanasema. Mi naenda na mtu yoyote yule nikimde.
Ukimpenda unaendana naye.
Yaani mtu yoyote tu hata nikikaa naye hivi karibu anaendana na mimi. Sema tu kwa sababu sinaga desturi ya kuonekana na wanaume hivyo public nini, ndio maana inaonekana hivyo. Lakini yani tunapendezana, yani hata tukiongozana hivi it's good.
Sawa, Hamisa.
Lakini wewe uko willing kudate naye, sio?
Wewe sasa. Next question.
Okay, Hamisa, mimi na swali moja kuhusiana na of course baada ya issue kusambaa sana, ilivuma uvumi, Fred akasema kwamba kwanza nchi yenyewe jangwa, watu wakawa wana link up kuhusiana na Hamisa na nini, kwamba Fred Vunjabei.
Freddie.
Yeah. So huko Dubai, si huko Dubai bwana?
Nchi gani jangwa? Oh, lakini sasa Rick Ross is not from Dubai. He's an American citizen. He lives in America.
Maana yake kwamba nchi ambayo mlikuwepo. Yes. Sasa tunataka
Sasa what does that have to do with me?
Aha.
Sasa hiyo mimi inanihusu vipi?
Yani it's like kama ilikuwa ni dongo.
Ilikuwa kwangu. I don't know.
Dongo kwako.
I don't know. I will have to ask him.
Okay.
I don't really know. Yeah.
Kuna zile tetezi kwamba una mahusiano na Fred Vunjabei kama hivyo zilivyokuwa zinasikika. Kwa hiyo tunaweza tukathibitisha kwamba umeachana na Fred?
Sidhani kama kuna sehemu ambayo aliwahi kusema na ni date. Hata nikikumbuka interview zake zote anasemaga mimi ni shemeji yake, mimi ni dada yake.
Yeye lakini.
Yeah, na same case ndo kwangu mimi, yani kama mjomba fulani hivi amazing. Kwa hiyo yeah.
By the way, juzi kati pia ulipost kwenye Instagram kutoka kuna baadhi ya picha ambazo huwa zinaunganishwa na wanaume wengine.
Yani I think kwa sababu sijawahi kuwa na mahusiano ya wazi, kwa hiyo sasa yani wanapenda tu kunipachika pachika na sio jambo zuri kwa sababu kila siku nakuta nimeunganishwa picha na mwanaume mwingine hata sijawahi kumuona, mwingine labda sijawahi kuonana naye, mwingine sina mazoea naye, mwingine labda nimemuona mara moja.
Tuambie kuhusiana na hili pia.
So every day you wake up, you find yourself umeunganishwa na picha na watu wengine, which is really bad. Kwa sababu mimi mwenyewe pia na familia yangu, nina watu na ndugu hivyo hivyo. Kwa hiyo sio jambo zuri kila siku naamka unaweza kuulizwa leo huyu, sijui leo yule, leo it's tiring.
Okay, Hamisa watu hawajawahi kumuona akiweka mahusiano yake wazi, lakini pia Hamisa sio mtu wa kupaka marangi na vitu vingine. Ila ni ajabu pia ukimkuta Hamisa ana pete, watu wanaweza wakahoji.
Kwamba hiyo pete ya Hamisa ni urembo ama?
Ni urembo. Hii pete yangu naivaa kila siku na miaka nayo si miwili, ni ya urembo. Yeah. Kwa sababu siwezi makorokosho mengi, yani siwezi vitu vingi, kwa hiyo the less is better for me.
Okay, speaking of nguo ulizovaa kwenye kukutana na Rick Ross, baadhi ya watu wanadai kwamba pia ulitumia nafasi ile kutangaza Mobetto Stylish kwa nguo ulizovaa, ama ni mbunifu gani alihusika kwenye zile nguo?
Hapana, zile nguo nilipewa na this Nigerian lady, ana nini, ana duka Nigeria. Wakati nimeenda Nigeria kipindi kile ndo alinipa hizo nguo. So nilikuwa nimekaa nazo tu kabatini. Yeah.
Okay, back to Rick Ross. Mimi nataka kufahamu what exactly kitu ambacho kimekupeleka Dubai na umemeet up na Rick Ross. Unajua kuna vitu vingi sana watu wana create kwenye vichwa vyao. Wewe ulivyokuwa na Rick Ross, kwa sababu currently tu tumekuona upo na Rick Ross na mna bang na vitu vya namna hiyo, alafu unakuja kutuambia ni kazi kwa sababu ni siku chache tu back in TZ. Tuambie kuna kitu gani kati yako wewe na yeye?
First of all nimeenda nini? Nimeenda Dubai kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, and pia Rick Ross ana mpango kuja Tanzania na kuinvest. Ana mpango wa kuinvest Tanzania, ana mpango wa kufanya Tanzania iwe second home yake. He speaks very highly of Tanzania. Yani amemtaja mpaka rais wetu Mama Samia. So yani ni mtu ambaye ana good intentions kuja kwenye Tanzania, na mimi I just happen to be a Tanzanian who works with him. So yeah, na kama kutakuwa kuna kitu chochote cha ziada basi mtaona.
Okay, sawa.
Muwe tu na
Ya mwisho.
Imani yangu ni kwamba Hamisa Mobetto wewe ni
subira.
Ngoja moja.
brand kubwa tayari.
Yeah.
This time unapotaja jina la Hamisa Mobetto ni brand ambayo ni kubwa. Kukutana wako wewe na Rick Ross, unahisi brand yako inakuwa kwa kiasi gani?
Unajua mimi huwa na bahati kwanza ya kukutana na wasanii wa nje wengi na kuconnect nao. It's very easy for me to connect with wasanii wa nchi mbalimbali, lakini tu sijawahi kuweka hivyo wazi. Naweza kukutana na watu na hata nisipige picha wala kupost na vitu vingine. So kukutana naye ama since actually nimeanza kufanya naye kazi ya Belaire, amenipush, honestly speaking. My brand imekuwa zaidi, and for some reason now watu wengi pia wanataka kuwa attached na brand yangu, so for that I'm
Kupitia yeye.
Okay,
very grateful.
CEO wa
Hamisa, mimi na swali moja hapa kidogo, sorry kidogo.
Yeah.
Kama utafanya kazi na Rick Ross, utakuwa ni msanii wa pili kutoka Tanzania kufanya kazi na Rick Ross baada ya kumwona Diamond kufanya Waka Waka.
Okay.
So nataka kujua yeye anaizungumziaje Bongo Flava kwa sababu amefanya kazi na Diamond. Chochote ambacho kazungumza kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Je, amegusia kuhusiana na collab yake na Diamond?
Hatujawahi kuongea kitu kingine chochote ambacho kinamhusu mtu mwingine. Yeah, tumeongea tu kuhusu vitu ambavyo tunapaswa sisi ama tunatakiwa sisi kufanya. Yeah, but next time I will make sure I ask him that.
Kuhusu Bongo Flava kazungumza chochote?
Kazungumza kuhusu muziki wangu. He loves my music, he loves how I sound. Yes.
Okay, Hamisa umesema wewe na Rick Ross ni kama family.
Yeah, ni familia kabisa.
Okay, Rick Ross amezindua kitabu chake, lakini vile vile hivi karibuni ana condom zake, lakini pia ana mgahawa wa kijana wake.
Yeah.
Watu wameanza kuonesha kwamba mshikaji ana pesa nyingi sana. Je, kuna kidogo mmeongelea concerning labda kwenye upande wa condoms kuzileta Tanzania vile?
Kuna vitu vingi sana, and apparently his book is out worldwide. Anybody can order it kwa sababu iko nje. Tumeongea pia ujio wa albamu yake inaitwa Rich Than I've Ever Been, Richer Than I've Ever Been, inatoka December 10th. Yeah, vitu vingine I cannot, unajua when you work with a person you cannot expose too much.
Tulifanikiwa kuona unaongea na CEO wa Official Belaire that time, ulifanya exclusive na yeye pia ilikuwa ni nzuri.
Yeah. Yeah.
Ningetaka kufahamu wewe na mkataba wake ni kwa sababu ya uwepo wa Rick Ross ama ilikuwaje?
Hapana, mkataba ulianza kivyake na huku unajua kwa sababu Rick Ross is part of Belaire. You understand? Kwa hiyo inakuwa it's very easy. Yeah, kwa hiyo vitu vipo, yani Belaire and Rick Ross is 5 and 6.
Kuna swali hapa kidogo.
Yeah.
Tunataka kufahamu wewe na Rick Ross tulianza kuwaona mna chat na vitu vya namna hiyo, na mwisho wa siku mmekuja kukutana. Imekuwa ni haraka sana ama imeshangaza sana watu na kuwaona mnacheza pamoja, mna kiss na vitu vya namna hiyo. Umenielewa eh? Ile inatengeneza picha kwa watu kwamba you guys kuna kitu ambacho kinaendelea. Sema wewe ni moja kati ya watu ambao huwa mna declare sana vitu hamtaki kuweka wazi. Ile inaonyesha kabisa, inapigia mstari kuwa you guys kuna chochote ambacho kiko kati yenu. Kwa sababu sio rahisi kwa watu ambao ni washikaji tu,
Sija
Mara ya kwanza.
for the first time mnacheza, anakushika vile.
there was no kissing.
No, kuna video clip ambazo tumeziona design kama anakukiss,
Oh, sasa
Coming to your lips then.
anakwambia "Sing for me baby" na stuff like that. Nilikuwa Anaimba Essence na vitu vya aina hiyo.
Baby is a figure of speech. Baby is a figure of speech.
Sio rahisi kwa kitu.
Kuna lugha pia ya picha inaonyesha. Unajua sio mpaka mtu akwambia mimi na huyu ni wapenzi, lakini mnavyoonekana tu machoni vile anakujiogezea ulimi.
Mshakuwa watabiri. Mshakuwa watabiri wa hali ya hewa. Yani if there is anything, anakuja Tanzania soon though, so
Hamisa Mobetto.
Anakuja tarehe 4 Desemba.
mtamuuliza in person. I'm not sure about the dates.
Hamisa
Yeah.
Tumeona kwamba
Mobetto.
I don't know.
wameposti kwenye siku ya bata la da, ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja na wewe ndio umeconnect huo mchongo baada ya kuonekana naye.
Aha. Hiyo sasa utauliza waliopost.
Okay, Hamisa, hebu weka wazi.
Hamisa Mobetto, by the way,
Uko na mahusiano na Rick Ross au hauko
Guys, it's so hard.
for this time.
na mahusiano na Rick Ross?
Jamani, nasikia joto.
Unaweza kutujibu hilo kidogo?
Tuambie kwanza hili kwa sababu subiri
Swali simple hapo.
Mahusiano na Rick Ross
kidogo.
Jamani, nimeambia mahusiano yapo ya familia, sisi ni
Yaani
ya kimapenzi.
wanafamilia.
familia, kibiashara, kimapenzi, kwa sababu mnaonekana pale.
No, can we go? I'm suffocating, guys. I'm
Yeah.
Hebu tuone wallpaper hiyo.
so hot.
Mbali na hilo, subiri Hamisa kidogo.
I'm suffocating you guys.
Mbali na hilo la Rick Ross, tunataka tujue Harmonize alipokuja Tanzania kuna kitu alizungumza akasema kwamba kuna, yeah, tunataka utuwekee hili sawa.
Harmonize tena. Alisema nini?
Akasema kwamba umekuwa ukimtafuta mfanye ngoma, lakini kutokana na mahusiano aliyopo kati ya yeye na baby daddy wako mnashindwa kufanya ngoma.
Mahusiano gani?
Hili na ukweli kiasi gani?
Naomba nisimwongelee kuhusu Harmonize.
Lakini umeongea fresh sio?
Umesha kumtafuta mfanye ngoma kweli?
Kama kuna kitu chochote alichokisema.
Kina ukweli au kina ukweli?
Can I leave?
Namba yake ya simu unayo?
Nitakutia konzi. Leave me alone.
Swala la mwisho kwako Hamisa, la mwisho kabisa.
Thank.
La mwisho kabisa. Waambie chochote ambao sasa hivi wanakuita wewe danga la taifa.
Wananiita hivyo eh?